Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko CPB imeongeza bajeti yake katika mwaka wa fedha 2022-2023 hadi kufikia bilioni 100 ili kuwezesha kununua mazao na kuongeza uhifadhi wa nafaka kwenye maghala nchini. Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko Salum Awadhi.
Sisi kama CPB tunaingiaje kwenye kusaidia swala kama hili? Namba moja, kwanza kusaidia upatikanaji wa mbolea katika kila sehemu. Kwa hiyo sasa hivi tunavyoongea na nyinyi tumeteuliwa pia kama wasambazaji wa mbolea na tumesambaza mbolea maeneo ambayo mawakala wengine walikuwa hawajafika, ili angalau kwenye msimu huu wakulima wengi waweze kutumia mbolea. Namba moja. Namba mbili, ni kununua yale mazao kwa wingi na kuweza kuyastore. Yale ambayo yataenda kuzalishwa na yale ambayo yatabaki katika ghafi, tutatumia kiasi ambacho viwanda inahitaji angalau asilimia 75. Na ziada tunaiweka sio kwa ajili ya kuspeculate. Ziada tunaiweka kwamba ikifikia katikati ya msimu hali hii ikatokea tena, basi tutakuwa tuna ziada ambayo tunaweza tukaingiza sokoni, pakawa kuna more supply ya ile demand and supply ambayo nimeiongea, tutapunguza deficit kwa kiasi fulani, tutaweza kupunguza mfumuko wa bei, sio kwa asilimia 100, kwa sababu hii ni holistic, inahitaji players wengi, lakini kwa kiasi chetu sisi kama CPB tumeplan kuplay role hiyo.
Kienda kwa namna hii na bodi ya mazao mchanganyiko ikasimama na wakulima, nina imani kabisa kipindi kijacho hata mfuko wa bei utakuwa haupo. Lakini kubwa kabisa yule mkulima pamoja analima na mazao yake kama anavyoyalima, wako tayari kumsaidia hata kwenye kuona namna ya kuyasupply kupeleka nje, wako tayari kumsaidia kwa elimu, vifungashio na kila kitu, ili aweze kuuza mazao yake bora.
Kwa bei nafikiri kama wanaweza kusambaza mawakala sehemu nyingi kwa kuuza hizi bidhaa zao, nafikiri bei zitakuwa sawa.
Kozi mpya. Kwa hiyo tunaona mambo yetu yanaenda vizuri. Mimi nimefanya nao biashara siku nyingi. Mimi ni wakala, nanunua mzigo kwao, nauza dukani kwangu. Location yangu kuanzia Ubungo hadi Kimara, lakini duka liko Korogwe. Na ninasambaza nchi nyingi, Kenya, Uganda na kwingineko.